Inapokelewa kwa Mtume swalla salam anasema, ala ukhbirukum an muluki aljanna, nikwambieni wafalme wa peponi. Faqalu na'am, wakamwambia ndio, twambie. Qala hum du'afau almadhlumun, wafalme wa peponi ni madhaifu wenye kudhulumiwa. Alladhina la yuzawwajuna almutanaimat, wafalme wa peponi ni wale madhaifu waliodhulumiwa ambao hawasubutu kuwa wanawake wazuri, hasubutu kuwa mwanamke mzuri. Kuna mtu kwa hivyo, kwa sababu huna pesa, utamwona mwanamke mzuri umtoa wapi? Eti mtu mmoja anasema wanawake wenye kupenda dini wanakuwa ni wabovu wabovu. Unasikia hizo habari. Na wanaume wenye kupenda dini wanakuwa ni maskini maskini. Maanake ukishakuwa maskini hautamuoa mwanamke mzuri, maanake utampata ule mbovu mwenye kufata dini. Kwa hiyo hawa wazulumiwa, hii hadithi inasema wanazulumiwa, wakitaka kuoa wanawake wazuri hawapewi. Wala tuftahu lahum abwabu asudud, milango ya watukufu haifunguliwi. Kwenda kupisha nani mtiza, huyu hakuja kutuvuruga, hakuja kuwavuruga, ni maskini ndio maana. Yamutu ahaduhum wa hajatuhu tatalajjaju au tatalajlaju fi sadrihi, fakiri anakufa haja yake inamkereketa kwenye kifua. Walau aksama ala Allahi la abarrah, akimwapia Allah, Allah amtimizia. Hii hadithi sahihi, lakini katika matamshi ndio sahihi, lakini hadithi iko katika Sunan Ibn Majah 4303 katika hadithi ya Thauban akaisahihisha Sheikh Albani akasema wako waja wa Allah wanapoenda kuchumbia hawaozi, hawana kitu, na wanapopisha hodi hawakaribishwi, wanawadhalilisha, lakini wakimwapia Allah kwa uchamungu wao anawasikia. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu.